On Time.
Ni ukweli usiopingika ya kwamba mwisho wa maisha ya mwanadamu ni kifo, maana hata vitabu vya dini vinasema kwamba kila nafsi lazima itaonja mauti. Hii ni On Time ya Benzi TV na mimi naitwa Wilbaisa. Moja kati ya kitu ambacho kimewaumiza watu wengi sana wiki hii ni kuhusiana na msiba wa mchekeshaji maarufu Tanzania Martha Michael Shilole almaarufu kama Boss Martha. Kifo cha Martha kimeibua vitu vingi sana. Moja ya vitu ambavyo vimeibuka ni kuhusiana na mahusiano yake yeye na msanii kutoka WCB Mbosso. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mbosso ameandika ujumbe huu kuhusiana na Martha. Licha ya vipingamizi vingi juu ya mimi kuwa na wewe takribani au ndani ya zaidi ya miaka 5 iliyopita, hukuacha kuonyesha ni kiasi gani tulikuwa tunahitajiana sana kwenye safari yetu ya maisha. Japo jitihada zetu hazikuweza kutufikisha mimi na wewe kuwa pamoja, ila mbegu tuliyoipanda, vuno letu tulichagua liwe siri baina yangu mimi na wewe. Sikukubishia, japo mwanzoni nilikukatalia kwa sababu najijua kifua changu hakiwezi kuficha siri, ila nikakuahidi sitadiriki kuitoa popote, na hata waliotuhisi tulikuwa tunawakatalia, iwe faragha au mbele za hadhira, tulitamka sio kweli, hapana, hakuna kitu kama hicho. Hayo ndio yalikuwa majibu yetu. Sasa umeondoka bila kunipa ruksa juu ya hili. Je, niendelee kuitunza siri hii? Na je, anavyoendelea kukua akija kuniuliza na nikamwambia mama alisema uwe siri, atanielewa kweli? Wallahi moyo wangu unaniuma Martha, hukupaswa kuondoka kwa wakati huu, mapema mno. Da, nenda Martha, mwingi wa furaha na ucheshi. Hata mama akasema leo msibani, jana ulikuwa na tabasamu hadi ulipofumba macho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti inshallah. Lala salama Martha. Mbosso alimaliza na maneno hayo. Hii ni On Time ya Benzi TV. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
On Time ya Benzi TV.